Mawakili kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma wamewasilisha hoja 11 wanazotaka majaji watano kutoa mwelekeo katika kesi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu.
Mwilu kupitia mawakili wake amepinga kushtakiwa kwake katika mahakama ya ufisadi pamoja na kuwa mashtaka dhidi yake yanadai yanalenga kumpaka tope. Mwanahabari wetu Zuya Walter yuko mahakamani na sasa tunaungana naye atueleze kwa kina kuhusiana na kesi hiyo.
Naam, bila shaka kikao cha kusikiliza kesi hiyo kimeanza leo, huku majaji watano ambao wameweza kuteuliwa na Jaji Mkuu Maraga wakiweza kujulikana siku ya leo. Na majaji hao watano ni pamoja na Francis Tuiyott, Mumbi Ngugi, William Musyoka, Chacha na Chacha Mwita. Itakumbuka kwamba majaji hao waliweza kuteuliwa na Jaji Maraga baada ya pande husika ikiongozwa na Dorcas Oduor wa DPP akisema kwamba kesi hii ina uzito fulani na inafaa kusikilizwa na majaji ambao ni watatu au watano. Hivyo basi kumlaumu jaji mkuu ama David Maraga kuwateua majaji hao watano ambao watasikiliza kesi hiyo na kuamua. Na katika kikao cha leo kuna baadhi ya maombi ambayo yaliweza kutupiliwa mbali ama yaliweza kuondolewa, ikiwemo ni ombi la upande wa mashtaka ama kupenda DPP waliotaka kesi hii iweze kufikishwa katika mahakama ingine ile ambayo inasikiliza mambo ya ufisadi ambayo inaongozwa na Jaji Hedwig Ong'udi. Kwa hivyo DPP wakiongozwa na Dorcas Oduor wameweza kutoa hoja hiyo na kusema kwamba wako tayari kusikiliza kesi hii. Itakumbukwa kwamba katika kikao cha leo Dorcas Oduor aliweza kusema kwamba ana hoja 11 ambazo anataka majaji hao watano waweze kusikiliza na kuamua, huku mkuu wa sheria kupitia wakili Mbita akisema kwamba pande husika pamoja na pande ile ya Mwilu bado hawajaelewana ni hoja gani ambazo ataweza kusikiliza. Kwa hivyo katika kikao cha leo majaji hao watano wameweza kusema kwamba waweze kukaa pamoja waangalie ni hoja gani ambazo kusikilizana, ni hoja gani ama zipi ambazo wataweza kutaka mahakama iweze kuteua kusikiliza na kuamua. Na ikiwa basi hawatasikilizana, mahakama imesema kwamba wataweza kuamua ni hoja gani ama zipi ambazo wataweza kusikiliza na kuamua. Katika kikao cha leo kuna chama cha wanawake nchini kutaka FIDA pamoja na ICJ na wakili Adrian Kamotho ambao wametaka kujumuishwa katika kesi hii kama marafiki ama amicus curiae ukipenda katika kesi hii, na wengine wakitaka tu kujumuishwa kwa kesi katika kesi hii ili waweze kutoa mwelekeo wao. Ombi hilo pia wameweza kuambiwa kwamba waweze kuwasilisha makaratasi katika pande husika na waweze kuja kusikilizwa tarehe 6. Kwa hivyo majaji hao watano kwa pamoja wameamua kwamba kesi hii itang'oa nanga ama itaanza kusikilizwa tarehe 6 kabla ya kutoa uamuzi wake. Itakumbukwa kwamba Philomena Mwilu ameweza kufika katika mahakama hii akisema kwamba haki zake za kimsingi zinakiukwa, hivyo basi yale mashtaka ambayo yameweza kuwasilishwa dhidi yake yanafaa kutupiliwa mbali, hayafai kuwa katika mahakama ya kupambana na ufisadi, bali yanafaa kuwa katika mahakama ya juu ama ukipenda katika mahakama ya kushughulikia mambo ya kibiashara. Vile vile itakumbukwa kwamba ni jaji wa kwanza nchini kuweza kushtakiwa ama mashtaka kufunguliwa dhidi yake. Kwa hivyo ni kesi ambayo bila shaka ina uzito fulani, hivyo basi kufanya majaji hao watano kuteuliwa na kusikiliza. Kwa hivyo tarehe 6 mwezi ujao ndipo pande husika ikiongozwa na DPP AG pamoja na upande wa Mwilu wataweza kung'ang'ana kuona ikiwa kesi hii itatolewa katika mahakama hiyo na kupelekwa katika mahakama nyingine. Kwa hivyo ni kesi pia ambayo tunaifuatilia kwa karibu. Studio.